Makindu ni baadhi ya maeneo kame, na hivyo wakulima hupata tatizo kupata malisho ya mifugo. Kitengo cha KALRO wakishirikiana na ICRISAT walikuja na njia badala kwa ajili ya malisho ya mifugo katika maeneo kame. Karibu Makindu tujifunze kilimo cha mtama kwa ajili ya malisho ya mifugo.
Mara nyingi watu wengi wamezoea kupanda mtama kwa ajili ya lishe ya binadamu, lakini kuna mtama kama huu wa Duo Sorghum ambao unaweza liwa na binadamu na mifugo pia.
Katika utafiti wa mtama, ICRISAT na KALRO wanaungana kutoa aina tofauti ya mtama ambayo inatumika kwa chakula cha binadamu, inatumika kwa chakula cha mifugo na bado inaongeza mapato ya mkulima. Na wakati tunafanya huo utafiti, kuna kitu tunaita crossing ama kuunganisha aina tofauti ya mbegu ili upate mbegu yenye ina zile vigezo zenye unatafuta. Kama kwa utafiti wa mtama wa kulisha mifugo, unahakikisha huo mtama, kitu cha kwanza, una mazao mengi ya mabua ama kwa Kiswahili stems, kwa Kiingereza stems.
Katika utafiti huu wa mtama, kwanza watafiti hutafuta mbegu zile za jadi za wakulima na kuziweka kwa mahifadhi ya mbegu ili kuweza kuzikagua na kuchanganya na zile za sasa ili wapate mbegu mpya za mtama ambazo zinaweza kutumika kwa chakula cha binadamu na wanyama na bado inaongeza mapato ya wakulima.
Kuna aina ya mtama inaitwa Duo Sorghums. Duo Sorghums ni ule mtama ambao unatumika kwa chakula cha binadamu na bado inatumika kama chakula cha mifugo. Mifugo kama ng'ombe ambao watakula mabua, kuku na ndege ambao watakula punje ama grain.
Kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya anga, mimea mingi ni vigumu kukua vizuri na kumpa mkulima mavuno iwapo itakosa mvua ya kutosha. Mtama ni tofauti kabisa.
Na uzuri wa mtama, mtama unastahimili ukame wa hali ya juu. Kama kwa sasa hivi tukiwa mahali kama Makueni ambayo iko in the ASALs ama arid and semi-arid areas, unakuta mtama unastahimili mpaka utaweza kupatia mkulima chakula. Kitu cha pili, mtama ukiukata sio kama mmea wa mhindi ama mahindi. Ukikata mtama unachipuka tena, hautapanda mbegu ingine. Ukichipuka unakupea chakula kingi kuliko kile cha kwanza. Kitu cha pili, hayo mazao ya pili wakati umekata inakomaa mapema. Kwa muda wa mwezi moja na nusu una chakula cha mfugo tena. Kitu kingine, badala tu ya kusema unapanda mtama wa kutumia kwa mifugo peke yake, unaweza ngojea mtama ukomae, ile punje ama mbegu zake ama grain uzitumie kama chakula cha binadamu, na yale mabua yanabakia ukate upatie mifugo yako.
Pia mtama hauhitaji hela nyingi ili kuukuza ikilinganishwa na mimea mingine.
Kitu kingine, mtama hauhitaji hela nyingi kukuza ukilinganisha na mimea ingine. Na kitu kingine, unaweza hifadhi kama silage ama kama hay, ili wakati kuna ukame, wakulima wengine nyasi ikiwa imekauka kwa shamba lako, wewe mtama wako umehifadhi, utachukua kidogo upatie ng'ombe ama mifugo wako. Na saa hii ICRISAT na KALRO wametoa mtama ambao ukilisha ng'ombe yako unakuta una sukari ambayo tunasema iko na high brix content, so hautahitaji kuongeza molasses nyingi to make it more palatable ama iwe tamu zaidi.
Kwa upande wa magonjwa, uzuri wa mtama huu haswa katika sehemu na maeneo kame ni magonjwa hasa ya fungi ni machache. Kitakacho kutatiza kidogo ni ugonjwa wa leaf blight ambao bado mtama unastahimili.
Watafiti tena ICRISAT na KALRO wametoa mbegu ambazo zinastahimili hayo magonjwa, na ukienda upande wa wadudu, kama ni mmea ingine unakuta mdudu akiung'ata ama akiukata ama akikula huo mmea umeisha hivyo. Uzuri wa mtama ni ikikuliwa na mdudu na hali ziwe nzuri tena, unachipuka na inatoka machipuko mengi. Sasa hata kwa wale wakulima ambao hawana mapato mazuri ama mapato ya kutosha, mtama wake uking'atwa na hana njia ya kucontrol ama kuzuia mdudu, itachipuka tena. Na ikichipuka, badala ya kutoa mmea moja ama mche mmoja, itatoa miche mingi.
Mtama unahitaji mvua kuanzia milimita 300 na hiyo ni mvua chache sana kwa mimea mingine. Mvua zikija inyeshe kidogo halafu ipotee, mtama utadua, hautaendelea kukua, lakini mvua ikirudi tena, mtama inachipuka na kuendelea.
Mtama usipofikia kuzaa, bado hayo mabua utakata na ulishe mifugo yako.
Mbegu za mtama wowote ule unaweza pata katika KALRO Seed Unit ama maduka ya mbegu kote nchini. KALRO wao hufanya utafiti wa mbegu halafu wanakuza ziwe nyingi na kuwapa wakulima.
Lakini huwa tunaambia mkulima, ili upate mazao mazuri, uanze na mbegu nzuri. Sio bora mbegu, uwe na mbegu bora. Na mbegu bora, enda kwa shirika la utafiti ama kwa kampuni za mbegu ama uende kwa Agrovet, utapata mbegu bora ndio ukipanda iweze kustahimili magonjwa, isishindwe na wadudu na bado istahimili ukame.
Iwapo umefunzwa na una uzoefu, wewe kama mkulima unaweza kuvuna na kuhifadhi mbegu, lakini uwe mwangalifu usirudie mbegu ile ile mara nyingi ili mwishowe usiwe na shamba ambalo limechanganyika mbegu.
Na kwa kuvuna mbegu bora, hata kama wewe ni mkulima wa mbegu, hakikisha umeenda utoe mbegu zako katikati ya shamba. Ukivuna huku kando, inaweza kuwa imepata uchafu kutoka kwa shamba la jirani.
Wakati ukitaka kulisha mifugo wako, hakikisha kwanza mtama umekomaa na umeanza kutoa mbegu. Mbegu nazo ziwe zinatoa maziwa. Wakati wa kukata mtama, unakata mtama ukiwa sentimita 2 kutoka kwa mchanga ndio uweze kuchipuka tena.
Kitu cha tatu, ukikata mtama, mtama una kitu tunaita hydrocyanic acid. Ikiingia kwa mfugo, ukilisha ikiwa changa zaidi, ikiingia kwa tumbo ya mfugo, ile tunaita rumen, inatengeneza gases. Hizo gases zinatengeneza ugonjwa tunaita bloat. Sasa ili kwa kuzuia hiyo isitendeke kwa mkulima, tunaambia mkulima akikata mtama aukaushe kwa masaa 24 kabla hajalisha mfugo wake, ama akate aende ahifadhi kama silage, ndiye atakuja kulisha baadaye.
Rakeshi ni mkulima eneo hili la Makindu, naye anafurahia kilimo cha mtama huu kwa sababu ya mifugo wao.
Kilimo niyo ni mpande ingine, unajua iko jua na pande ingine iko climate mzuri, eh? Depends on the climate. Na mkulima ni kama like this sorghum. Sorghum ni chakula ya ng'ombe, ni chakula mzuri, ni ya ng'ombe. Sauri najua chakula kama napeleka kwa ng'ombe hiyo kitu, alafu na increase maziwa.
Ng'ombe wao wa maziwa kwa jumla ni 23, lakini wao hukamua ng'ombe 7 tu, nao hupata jumla ya maziwa lita 83 asubuhi na 83 jioni. Kwa sababu lishe ni muhimu ili upate maziwa hayo yote, hivi ndivyo wao huwafuga.
Mimi napatianga like feeds like the dairy meal, like dry one. Green is better than dry. Sorghum like this one is healthy food. Eh? Dry one is like other things. You see this one when you give the cow and more fat, like vitamin.
Watu wengi wa jamii ya Wahindi, Baniani ama Makalasinga mara nyingi huzingatia biashara za dukani ama viwandani. Tulitaka kujua basi mbona Rakesh yeye alichagua kuwa mkulima baada ya kuhamia huku kwetu.
This is my family business. My father is working in India, government Ministry of Agriculture, and retired. So he teach me. Also I'm in farming in India and I'm here. Same business. This is my family business.
Kwa upande wa hali ya anga na mchanga, hali ya Kenya ilimpendeza sana.
India, you know, not like here the soils, the different soils. This is the red soils, that one is the brown soils. So we use the more fertilizer and little bit benefits. Here is better, the soils is good. Fertilizer, if you put the Bolia Gombe, then good. And Soil is also good.
Ndio maana akamalizia na kusema,
Farming is good, not bad, but if you take care of everything, good workers, every time the spray, every time waters, every time fertilizer, time to time, not bad for farming.
Siri ya ufugaji na kilimo bora ndiyo hiyo umeisikia.
Mtama huu ni wenye faida tele. Mabua utakata na kuwapa mifugo, nao mtama wenyewe utakuwa lishe kwa binadamu. Mtama hauathiriwi sana na wadudu na ustahimili hali kame, kwani hata kwa mvua kidogo tu bado utakuwa na kuku.